E bana, mambo vipi? Kama kawa Kolomeni Kimani. Sasa baada ya kuweza kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI bana, tuliweza kuona wanamuziki mbalimbali hapa nyumbani TZ akiweza kuachia nyimbo mbalimbali kwa lengo la kuweza kumsifu kwa kile ambacho aliweza kufanya hapa nchini Tanzania wakati wa uhai wake, lakini pia nyimbo mbalimbali za maombolezo na vitu kama hivyo. Lakini basi maswali yakazidi kuwa mengi sana kwa Watanzania baada ya kukaa bila kuona mwanamuziki mkubwa ambaye anafanya poa kinoma hapa nyumbani Tanzania kwenye game la muziki wa hip hop. Hapa sehemu nyingine bali namzungumzia mtu mzima Roma Mkatoliki. So Watanzania wengi sana wakaweza kujiuliza kwamba ni kipi ambacho kinafanya mpaka nao Roma hajaachia ngoma ama ameshindwa kutuma salamu za rambirambi kama jinsi ambavyo tumeweza kuona kwa wasanii wengine hapa nyumbani Tanzania wakiweza kufanya the same way. Sasa ni kipi ambacho kimefanya yeye aweze kukaa kimya mpaka this time, na tumeweza kuona wasanii wakubwa kama mtu mzima Harmonize, Konde Gang Music Worldwide pamoja na wanamuziki wengine kama kina Rayvanny wameweza kuachia ngoma za kuweza kumhenzi Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI. Je, ni kwa nini mkali Roma mpaka nao amechili mute na yuko nje ya nchi? I mean kwamba yuko maeneo ya US kule Marekani. Ni kipi ambacho kiko hapo? Ama Roma bado anabifu na marehemu ama hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI? E bana, siko peke yangu hapa, niko na my boys anaitwa Lama na hii hapa ni Msafi Media. Habari njema tu ni kwamba zidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao, lakini pia tufollow pale Instagram kama Msafi Media. Kama venye ambavyo nimesema kwamba siko peke yangu, Agama Boys Lama kama Dabis. Oya, hii mambo kwako unaizungumziaje? Roma mpaka nao hajaachia ngoma. What next?
Bwana, Roma ni msanii mkubwa hapa nchini Tanzania na kitu ambacho watu wengi hamfahamu ni kwamba Roma ni mwanaharakati. Roma ni mtu ambaye anaipambania nchi yake na Roma ni mtu ambaye hapendi kuona nchi yake inaenda tofauti. Akiona nchi inaenda tofauti lazima atusue. Tumeona kwamba kipindi kile alikuwa inazungumzia sana siasa kuhusiana na siasa kuteleza, mambo mengi yakatokea hapa katikati, mwisho wa siku ikasemekana kwamba ametekwa na watu wasiofahamika.
Yo.
Lakini tumeona lengo lake kubwa ni kuweza kuitengeneza siasa iweze kukaa sawa. Lakini hapa katikati Roma aliweza kuachia ngoma kidogo ilikuwa ina utata ile, na ilompelekea mpaka sasa hivi kuweza kuikimbia nchi ya Tanzania kuelekea Marekani. Na inavyosemekana kwamba pengine Roma kilichomtoa hapa Tanzania ni kwamba ana bifu baina yake yeye na John Pombe Joseph MAGUFULI, rais wa Tanzania, Hayati John Pombe Joseph MAGUFULI ana bifu naye, ndio kilichompelekea mpaka kuweza kuikimbia hii nchi ya Tanzania.
Hayati.
Lakini mwisho wa siku tunajua kwamba Roma ni mzalendo. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona kwamba, binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria kuona kwamba je, Roma Mkatoliki, mwana hip hop kutoka Tanga anaweza kuongelea chochote ama kuweza kuandika single yoyote ambayo inaweza ikamsifu ili tukashare maombolezo pamoja na Roma Mkatoliki. Lakini kitu cha kustajabisha mpaka sasa hivi Roma hakuweza kuzungumza chochote. Lakini pia kama ulishawahi kufuatilia kipindi kimoja cha redio nchini Marekani, Roma alipata nafasi ya kuweza kutoa rambirambi yake, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza mazuri.
Yo.
Unajua mtu akishakufa bwana, ni vyema kuweza kumzungumzia kwa uzuri ili hata Mwenyezi Mungu kule aliko aweze kumpokea kwa amani.
Okay.
Kwa hiyo Roma aliweza kumzungumzia Joseph MAGUFULI kwa uzuri kuhusiana na alichokifanya katika nchi ya Tanzania. Lengo kubwa la Roma ni kwamba alikuwa anataka kutengeneza mstari ulionyooka ili vizazi vinavyokuja vione kwamba nchi hii iliteleza sehemu fulani, huyu akaweka sawa na maisha yakaenda.
Okay bana, tumeweza kuona kwamba kuna viongozi mbalimbali hata wa upinzani ambao walikimbia nchi zao wakati wa uhai wa Mheshimiwa hayati John MAGUFULI. Kwa mfano mtu mzima kama Tundu Antipas Lissu aliweza kuweka wazi kwamba bana, mimi muda sio mwingi narejea nyumbani kwetu TZ Homeland ili kuja kuchili na kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Je, unaamini kwamba mtu mzima Roma naye pia anaweza akatangaza kurudi nyumbani TZ ili kuja kufanya mambo zake kwenye nchi yake ya TZ?
Hapana, yani issue sio kutangaza, kwa sababu tuna wote wengi tunafahamu kwamba Roma ni mzaliwa wa Tanzania. Roma ni Mtanzania halisi.
Ni Mtanga.
Ni Mtanzania halisi, wengi tunalifahamu hilo. Kwa hiyo mtu kama Roma kuja Tanzania si mpaka atoe taarifa, ni lazima aje kwa sababu hapa ni nyumbani. Alafu isitoshe pia ni mambo tu yalikuwa ya kuwekana sawa. Alafu kikubwa pia Roma kilichokuwa kinamzuia pengine huenda ikawa alikuwa anaona kwamba Mr. MAGUFULI angeweza kumletea shida, lakini MAGUFULI ameshatangulia, Tunachotakiwa sasa hivi wa Tanzania ni kuweza kumwombea dua aweze kulala mahali pema peponi. Amefanya mambo makubwa sana mwamba, vitu ambavyo vimenistajabisha Niki.
Okay. Oh.
Mimi jana wakati nilikuwa katika msafara wakati tunampeleka Mr. John Pombe Joseph MAGUFULI Chato, kitu ambacho kilinistajabisha Niki, tulikuwa wote pale Kigongo nafikiri kwenye ule mto wakati tunavuka kwenda Busisi, ni lile daraja ambalo limetengenezwa.
Chato. Okay. Yep. Ya Kigongofeli, Busisi. Okay. Yep.
Unajua wengi tulikuwa tunasikia kwamba kuna daraja kubwa ambalo linatengenezwa, lakini tulikuwa hatukupata nafasi ya kuweza kuliona.
Yeah.
Jana mimi wakati nimepata bahati ya kuingia katika feri ile, wakati tunavuka naliona lile daraja, nilistaajabika sana, nikaona kumbe kuna historia kubwa ambayo imetengenezwa hapa nchini Tanzania na John Pombe Joseph MAGUFULI.
Kwenye feli kivuko kile, yep. Yep.
Alafu pia katika kupeleleza nikapata ufumbuzi kidogo. Tunamfahamu kwamba Raila Odinga ni waziri mkuu kama sikosei wa Kenya, kitu kama hicho.
Oh. Yes. Oh.
Ni kwamba naye pia alishiriki kuweza kushauri ama kuweza kuona kitu gani ambacho John Pombe MAGUFULI angefanya kwenye lile daraja. Kwa hiyo Raila Odinga amesema kwamba yeye anaweza kuweza kumshauri MAGUFULI na kuweza kutengeneza kitu kama kile.
Okay.
MAGUFULI ni mtu ambaye ni muelewa sana endapo ukamuelewesha. Lakini pia nimeona hasira za wananchi kuhusiana na upendo walionao kwa John Pombe Joseph MAGUFULI.
What?
Lakini pia kutokea pale Mwanza, tulivyoanza safari ilivyoanza kutoka pale Mwanza tukapita maeneo yale, nimeona wananchi, kuna mahali wananchi walizuia kabisa gari la marehemu likawa halitembei.
Tukapesa Kirumba. Okay. Yep.
Kiasi gani watu walikuwa na feel. Kuna watu njiani wanapita wanapiga push up kuonyesha upendo na amani wa John Pombe Joseph MAGUFULI, kitu alichokifanya.
Yeah, yes. Kuenzi, yep.
Hakika yule ni mtu ambaye amefanya makubwa. Lakini unaweza ukawa uko pamoja na mimi Nick Mani kwamba Watanzania wengi tumeumia, lakini zaidi wameumia watu wa Chato, kwa sababu Chato ambayo nilikuwa na kwendaga niliwahi kwendaga kufanya interview katika shule ambayo ya msingi aliyosomaga amesomaga John Pombe Joseph MAGUFULI.
Yep. Yep. Yes, ambaye amesoma, okay, pale Chato. Okay.
Kipindi kile ndo anaingia katika biashara ya uraisi.
Okay.
Niliweza kufanya interview na wananchi pamoja na walimu ambao wanasema kwamba yalipita pale. Niliona Chato ilikuwa ni Chato tofauti na hii Chato ambayo tumepata bahati ya kuja jana.
Oh.
Tumeiona jinsi ilivyopendeza, uwanja wa ndege umeshamiri, umenawiri. Tumeona kwamba jinsi gani MAGUFULI ameweza kujitoa.
Yes, kwa jinsi ambavyo uliweza kuona mahali ambapo mwili wa hayati John MAGUFULI basi uliweza kupitishwa, nikianzia pale Dar es Salaam, zenu kaenda Dodoma, alafu zenu kaenda kule Zanzibar visiwani, alafu mwisho wa siku basi ukawa umeenda pale Rock City Mwanza pale CCM Kirumba. Kwa wakazi wa Mwanza naamini kwamba wananipata vyema. Baada ya kuweza kuwasili pale CCM Kirumba, naamini kwamba tulikuwa pale wote na tumechili maeneo fulani hivi ya daraja lile la Ghana pale Mwanza, maeneo ya furahisha, na tuliweza kuona kwamba wananchi waliweza kuja kwa wingi sana wakiwa wanalia kiasi kwamba basi watu wengi waliweza kufasiri kwamba wenda wakazi wengi wa Mwanza wameguswa sana na msiba wa Mheshimiwa John MAGUFULI kushinda mikoa mingine yote ambayo mwili huo uliweza kupita kwa lengo la kuweza kuagwa. Naamini kwamba jana umeweza kuona baada ya kuweza kutembezwa maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, maeneo ya Buzuruga pale Nyasaka, Nata, huko kote Buhongwa, Nyegezi, maeneo ya pale Mwanza mjini huku Mkuyuni, Mkolani, uliona. Hebu nipe judgment yako ya haraka. Naamini kwamba Mwanza waliumia sana kuzidi sehemu nyingine zote, au vipi?
Mwanza naweza nikasema umeumia kwa sababu unajua Mwanza wamepata wamenufaika kidogo na MAGUFULI kwa vitu vingi.
Yep.
MAGUFULI amefanya maajabu mengi sana pale Mwanza.
What?
Lakini pia ilikuwa ni mkoa ambao John Pombe Joseph MAGUFULI akitoka Dar es Salaam akiwa anakwenda Chato lazima afike pale Mwanza na asimame atoe huduma mbalimbali.
Yep. Ela yapite Mwanza. Oh.
Nakumbuka alishawahi kusimama pale Mwanza na kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa analilia mwanae kulawitiwa na akatoa hukumu pale pale.
Okay. Oh, that's okay.
Kwa hiyo hiyo ni action ambayo inaonyesha kwamba watu wa Mwanza watamiss kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Wameshazoea kwamba kuona msafara wa MAGUFULI unapita na wanauzuia kwamba maana kuna kipindi nakumbuka MAGUFULI alishawahi kutokaga huko wakati anaenda Chato kuangalia uwanja wa ndege, alipita na watu walipata nafasi, walilala uwanjani kabisa barabarani.
Yep.
MAGUFULI akashindwa kupita, akashuka na akatoka kwenye gari yake akasikiliza kero za wananchi na akaweza kuziamua hapo.
Okay.
Kwa hiyo na imani nchi yetu ni nchi ambayo ameifanyia mambo makubwa sana, na pia Roma Mkatoliki huko aliko na imani pia anaweza kurespect, kuheshimu, kwa sababu mwisho wa siku yeye alikuwa nia yake na madhumuni ni kutengeneza amani ili nchi iweze kupata kitu kinachohitaji. Tumeona marais wengi sana wamepita, wamefanya ya kwao, lakini MAGUFULI ni zaidi ya rais, amefanya mambo makubwa sana. Pengine mambo haya tungeona kwamba kwa miaka 50 mbeleni tena angeweza kufanyika, lakini MAGUFULI ameweza kufanya.
Yep.
Kwa hiyo tutarajie kumuona Roma Mkatoliki akirudi Tanzania nyumbani, lakini pia Tundu Antipas Lissu kuweza kurudi tena nyumbani, kwa sababu wote uoga wao walikuwa wakimuogopa John Joseph Magufuli, lakini mwisho wa siku amefariki.
Yep.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na aendelee kuweza kumtunikia pepo yenye baraka, aendelee kuishi maisha mazuri huko peponi.
Okay bana, pongezi kubwa sana. Sisi bana tunakusubiri sana mtu mzima Roma Mkatoliki pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu muweze kurejea nyumbani Tanzania, maki hapa bana ni nyumbani kwenu, kwa inapasa basi muweze ku turn back na kuweza kuja kufanya kitu ambacho kinapaswa kuweza kufanyika ndani ya Tanzania. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa, Kolomini Kimani is my name. Check me to Instagram pamoja na Twitter, natumia ni Kimani, lakini pia habari njema ni kwamba zidi tunakuomba tu kama bado hujaweza kusubscribe basi uweze kubofya neno jekundu ambapo chini ya video hii ambayo limeandikwa subscribe kwa maneno mekundu, alafu kisha utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata info na news kibao ndani ya Msafi Media. Lakini pia don't forget to follow us pale Instagram as Msafi Media. Have a good day and keep enjoy with us.